Talanta moja.
Ndio.
Akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu,
Akasemaje? Bwana, nilijua wewe ni mgumu sana.
wavuna usipopanda,
Huwezi nipatia 10, ulinipatia moja eh.
wakusanya usipotawanya.
So unataka nilete nyingi na ulinipatia moja.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Basi mimi niliogopa. So ile nilipatia moja nilidunga chini.
Tazama, unayo iliyo yako.
Tazama. Hii tazama hii sasa ni hiyo yako tuchukua. Hataki kusaidia hata chochote. So anataka aregeshe ile ile, hataki kuhangaikia. But aliye na bidii aliambiwa nini? Njoo ukae kwa raha yako. Njoo ukae kwa nini? Kwa raha. Endelea gusia hapo.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa kubafu. Hata niongezee hiyo kubafu ili hapo hekima atoke.
na mlegevu.
Na mlegevu, mvivu wewe, mzembe wewe. Mnaona uzembe vile ulivyo mbaya? Mnaona uzembe? Na hii roho ya uzembe ni ya shetani katika jina la Yesu. Roho ya kuzuia mtu hana bidii kwa mambo yake na mambo ya ufalme wa Mungu. Hii roho ni ya shetani. Na ishindwe katika jina la Yesu. Na muigundue kila mtu katika maisha yake. Kwa nini uendagi ushirika? Uzembe. Kwa nini uendagi maombi? Uzembe. Kwa nini uendagi ibada ya wazee? Uzembe. Na umeitwa uzembe, ni roho ya shetani. Kwa nini unaitwa kwa semina ya vijana huji? Uzembe. Sunday school watoto hautaki mpaka wakuje, uzembe, ukae nao nyumbani. Makosa, uzembe uangaliwe, ni hatari katika maisha yetu, inatuangamiza katika maisha yetu. Halo, nikimalizia, palikuwa na tajiri mmoja. Mungu alikuwa amembariki sana, na ndani ya moyo wake akasikia kubariki watu, na sasa akawaita bila kuwaambia kile ambacho anataka kufanya kwa wao. Na kwa hivyo akawaambia, angalia shamba langu limebarikiwa, limezaa, na ingieni tu mfanye kazi. Ni kuvuna ilikuwa ile wanavuna. Wakaingia wakamsaidia, wakamsaidia, wakamsaidia. Na katika kuvuna mtu alikuwa anakusanya yake. So walipofanya kazi na time ikafika ya kutokea, yule tajiri akaja akawaambia, nashukuru sana kwa kazi yenu nzuri. Madam General Macharia, umefanya kazi gani? Mimi nimevuna gunia moja. Asante sana, Mungu akubariki. Mary Macharia, gunia 5, Mungu akubariki. Mwingine akawa amevuna nusu. Na finally tajiri akawaambia, Mungu awabariki kwa hivyo mlivyofanya, na sasa mtu achukue kile ambacho amefanyia. Kuna mtu alitajirika hiyo siku, kuna mtu aliendelea kuwa maskini hiyo siku. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya bidii yake. Yule aliona haina bidii kufanya hiyo kazi, basi alitoka na kile ambacho watu wakibeba magunia wakipeleka kwao, alienda na kinusu akiwa, huyu ndio mwalimu wakwa, huyu ndio mwalimu wakwa. Huyu ndiye agitaka akiita magari ikipakia ibebe, yeye anasema huu ndio ujinga wako. Utaishi kulingana vile ambavyo utafanya. Maisha yako ukiyafanya na ufanye na bidii, utapata baraka. Wokovu wako ukiwa ni wokovu una bidii, utapata baraka. Msipokuwa watu wa bidii, Nisipokuwa mhubiri wa bidii, vile ambavyo ninafanya hivyo ndivyo nitakavyoita. Mungu akusaidie na anisaidie. Tubadilike na tu add effort katika maisha. Tuweke bidii. Maombezi yawe na bidii. Kuja ibada za ushirika, weka bidii. Endelea kuput more effort kabisa. Praise the name of the Lord. Tuweke bidii katika maisha yetu. Si itakuwa ni baraka jamani? Si utaenjoy siku moja? Bidii hufanya mtu afike mbali katika maisha yake. Bidii inatajirisha pia. Fanya bidii kabisa. Mzee Paulo Musoma huwa nakumbuka na kitu kimoja. Alipoingia Mpeketoni, mimi sikuwa namjua. Lakini alikuwa na bidii ya kupikia watu chapati mpaka Mpeketoni nzima. Sijui hapa kuna mtu ajui Paulo Musoma wa chapati kubwa. Huyu mzee amefanya hiyo kazi. I tell you, hakuwa amejenga, akajenga. Ungeingia hiyo hoteli yake, wale hamjuani, ingebidi ungoje mlangoni, ungoje huyo atakayetoka. Na muda igwa ategũthiĩ kũrĩa handũ hangĩ cabaci, no arĩe cabaci ya mũndũ. Maharagwe na chapati. Na ilimletea baraka na ungekosa. Sijui pale ulikuwa unapika badali gani? Wakati ulikuwa kwa KK, ulikuwa unapika badali gani? Bado 7 za chapati. Badali emwe emwe emwe. Badali 7. Fanya bidii uchomoke na kile unachomoka nacho. Bidii inaleta baraka katika maisha yako. Put more effort na itakuwa baraka juu ya maisha. Hello. Si Mungu akusaidie na nisaidie. Tulisema neno la Mungu linafanya kazi ndani yetu. Wacha lifanyie kazi, ubadilike leo, kuanzia leo uwe na badiliko, uwe mama aliye na mabadiliko, awe mama mwenye bidii katika kufanyia Mungu kazi. Niwe mhubiri niliye na bidii. Hello. Si tuombe Mungu atusaidie sana. Tukiongozwa na waimbaji kuomba, ombea maisha yako sana. Ombea wokovu wako sana. Ombea mambo yako sana yawe na bidii. Yawezekana hapo ndio kuna baraka, lakini unafanya ulegevu. Na utamaliza mwendo na utamaliza bila kupata kile ulikuwa unataka. Pengine si stahili kuwa hapa nilipo, nahitaji niwe mbali. Bwana nipate niwe na bidii kabisa, nisaidie. Nataka uombee roho yako, uombee spirit yako, uombee utumishi wako, uombee nyumba yako, familia yako. Yaani kuweko na bidii ya kuendelea na uangalie unaendelea au unarudi nyuma. Si Mungu awabariki jamani.